Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kama mtakumbuka Watanzania wenzangu, kunako mwaka 2013 2014 kulitokea mchakato wa kitu kinaitwa katiba mpya, na likaundwa bunge la katiba na wakashirikishwa watu mbalimbali katika bunge hilo. Kukawa na mjadala mkubwa sana ndani ya bunge hilo, na moja ya jambo ambalo lilinikera mimi binafsi katika kujadili bunge lile ilikuwa ni namna ambavyo Tundu Lissu alivyokuwa na mkashifu baba wa taifa Bwana Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Abeid Amani Karume. Sababu nilikuwa nafuatilia sana katika bunge hilo. Sihitaji kujieleza sana, lakini aliongea kauli ambazo zilikuwa ni za udhalilishaji kwa waasisi wa nchi zetu mbili, Zanzibar na Tanganyika na hatimaye Tanzania. Bunge hilo likazalisha kitu kinaitwa UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Najaribu kuelezea haya maana kuna harakati ya kutafuta katiba mpya, lakini Watanzania hawajui kwamba hawa watu wanaoidai walitokea wapi. UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Kukawa na mjadala mrefu, watu wakazungumza, wakanyoshana vidole, wapinzani hao wakaungana, Chadema wakiwemo, CUF wakiwemo na vyama vingine vikiwemo. Mwisho wa siku umoja huu wa katiba ya wananchi UKAWA ukaingia kwenye shida kubwa pale ambapo sasa alitakiwa apatikane mgombea wa urais kupitia umoja huo wa katiba ya wananchi. Ndio ikawa mwanzo wa kusambaratika. Na mwisho wa siku Chadema wakaja na mgombea aliyeachwa na CCM kwenye kura za maoni. Sihitaji kurudia, Watanzania wote mnajua alikuwa ni nani. Wamekwenda, mwisho wa siku mchakato wa katiba haukukamilika. Nani alisababisha kutokamilika kwa mchakato wa katiba mpya kama sio Chadema na wapinzani wengine? Kwa sababu wao ndo walionyesha vurugu hiyo. Katiba inakaribia kufikia mwisho, Chadema vurugu mechi, wapinzani ikawa vurugu mechi. Sasa leo wanasema wanahitaji katiba mpya chini ya rais wetu wa awamu ya sita. Ni jambo la kushangaza sana kwamba nyinyi ndio mlishiriki kuyumbisha mchakato wa katiba mpya. Leo amekuja rais mwingine wa awamu ya sita, tunaona harakati za katiba mpya mnaanza kuzijadili na kuzitafuta na kufanya vurugu katika nchi yetu. Mimi nashauri jambo moja. Swala la katiba mpya lisituletee Watanzania matatizo, lisitugawe Watanzania. Mheshimiwa Rais ndiye rais wetu kisheria na kikatiba. Anapozungumza jambo, Watanzania wote wana wajibu wa kulisikiliza na kulitekeleza. Amesema tumpe muda, hayo mambo mengine yote yatafanyika. Ni sababu gani zinafanya wapinzani kumshambulia na kutafuta mambo mengine ambayo sio ya msingi? Watanzania hatujazoea vurugu, hatujazoea kugawanywa. Tunahitaji kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu afanye kazi zake za kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa anafanya mambo mengi makubwa, anawasikiliza sana wapinzani. Cha ajabu wao hawataki kumsikiliza yeye anachosema. Kwa nini wasimsikilize? Kwa sababu wapinzani ni sehemu ya Tanzania. Nadhani tulinde Tulinde heshima ya urais. Mheshimiwa Rais ana miezi 5 kama sikosei 6. Leo mnataka aache kufanya kazi za kuleta maendeleo, ajikite kwenye katiba mpya, alafu haya mambo mengine atayafanya nani? Nani atayafanya mambo mengine? Kwani tusimpe muda kama kiongozi wa nchi? Kwa mimi nawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, msiumbishwe na maneno ya kejeli, kashfa, udhalilishaji. Kuweni na msimamo wa kumlinda na kumtetea na kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu. Nasema haya kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu. Kuna baadhi ya watu wanadhani nchini ya kwao wenyewe, watu wengine hawana uwezo wa kuzungumza. Amani yetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.